Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.
Tunataraji kwamba uzinduzi huu utatoa nafuu na ufanisi zaidi katika utoaji wa huduma ya kwetu. Sasa mwaka 2015, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza mabadiliko ya kiteknolojia na tukaanza kuwekeza kwenye teknolojia katika utoaji wa huduma zetu. Na kwa kweli tangu 2015 mpaka 2022 tumeweza kuja na mifumo mbalimbali ambayo kama mkurugenzi wa TEHAMA alivyoeleza. Labda nirudie. Tuna mfumo unaitwa Online Application Management System OLAMS, ambao ni mfumo ambao unatumika kwa umma. Sasa hivi kijana anatumia mfumo huo kuomba mikopo, lakini vile vile kufuatilia mkopo wake hadi atakapomaliza pale chuo. Lakini pia tuna mfumo wetu unaitwa Integrated Loan Management System ambao ni mfumo wa ndani. Na lengo lake kubwa mfumo huu ni kumanage ile maisha mazima ya utoaji mkopo na vile vile urejeshwaji wa mikopo. Na huu mfumo, hii mifumo yote miwili, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikutaarifu, imejengwa na wataalamu wetu wa ndani. Kwa hiyo niseme kwamba kitengo cha TEHAMA ni kama moyo wa bodi ya mikopo, kwa sababu ni wadau muhimu sana na wana msaada mkubwa sana, ndio waliofanya transformation kubwa ya hii taasisi. Sasa hadi sasa hivi mwaka 2022 ni ripoti, yani mwaka 2024 ni ripoti kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba taasisi yetu 90% ya shughuli zake zinafanywa katika mfumo. Kwa hiyo tunataraji kwamba huduma zetu zitaenda kwa spidi ya 5G kwa sababu kila kitu kiko transparent na mifumo ndio inayosimamia the whole entire process. Katika kufikia 100%, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana tukaja na sasa mobile app, kwa sababu hizi mifumo mingine ya OLAMS na nini inatumia mifumo ya portal ambayo ni web based system. Sasa tukaonelea tutengeneze mobile app ili hii mobile app iweze kutekeleza dhana nzima ya taasisi hii kuwa paperless. Huko kwengine huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna karatasi mahali, lakini hapa bado kuna sehemu ndogo kidogo inabidi kuwe na karatasi. Kwa hivyo with an app tunataka taasisi iwe 100% paperless, kuanzia utoaji wa mikopo mpaka urejeshwaji wa mikopo, na hivyo basi kumsaidia mtu at his or her own convenience aweze kupata huduma yetu popote.
Kwa la kwanza kabisa nataka kuwapongeza kwamba mnaboresha management ya mikopo hapo mnafanya. Hatua hii ni kubwa kwa maana hiyo inamsaidia mtu zaidi ku access information, inamsaidia kuwa na wepesi wa kuapply, wepesi wa kufuatilia, na tunatumaini wepesi wa kurudisha mikopo yetu watakapomaliza. Hongereni sana.
Kupitia HESLB App Tanzania, wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu na kati wanapata fursa ya kujisajili kwenye mfumo wa kidigitali, yaani digital disbursement, unaowezesha kupokea malipo yao kwa njia ya kidigitali kwa usahihi, urahisi na haraka.
Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.